Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, kipindi ambacho kinarushwa YouTube na pia kinarushwa TikTok pamoja na Instagram. Kwa majina ni yale yale BAB SEIF. Kwenye Instagram tutatumia bab.safe na YouTube tutatumia BAB SEIF na pia TikTok pia tunatumia BAB SEIF. Ras Kadjole, tuendelee pale tulipoishia. Lakini kabla pale tulipoishia, kwanza kuna yule ndugu yetu yule ambaye alisema lile jina la
La, sio jina la Aziz Jahega.
Jahega. Yeah.
Mimi pia Manisefu ujue alinishangaza sana.
Yule jamaa.
Kwa sababu yani yule jina la Aziz Jahega mimi hapa na Bunju ndio tulikuwa tumempa yule, lakini jina lake kabisa anaitwa Azizi Adubu.
Bunju. Azizi Adubu.
Adubu ya.
Lakini Jahega mlimpa.
Tulimpa sisi kutokana hii Jahega, kuna mtu mwingine nyuma bichi pia alikuwa anatumia hii nickname ya Jahega.
Jahega. Kwa hiyo mkaamua
Na alikuwa kama yupo kama kaladi fulani wa Kihindi. Sasa kutokana na yule rafiki yetu ikawa manake tunapokuwa katika maisha kama haya hatupendi kutumia yale majina yetu asilia.
Yenyewe.
Ndio maana tunakuwa na majina
Mengine.
mengine mengine tofauti.
Na kuna jamaa mmoja anaitwa China. China, namfahamu China?
China anaitwa China naye.
Yalikuwa hapo Kepu, kama Mwarabu fulani, kama Muhindi hivi.
China. Mimi naye mjomba wangu Gulam.
Gulam. Gulam China, si Gulam China, Gulam.
Gulam. Yuko kama China, yupo mjomba wangu ndio yuko China, anakaa Mitchells Plain. Anafundisha University of Cape Town. Kishafanya kazi pale bandarini sana.
Yupo, tukitoka kwenye live, tukitoka hapa kurekodi, nitakupigia simu ongea naye China na kufahamu vizuri, anaitwa Gulam.
Anaitwa Gulam. Yupo Mwendi pia, yuko mshikaji mmoja naye vile vile. Gulam ya alishakuwa security ya driving Gulam.
Security alikuwa ana dread. Yeah, security, alikuwa security fulani hivi.
Nadhani Gulam, nakumbuka ile jina. Nalikumbuka Manisefu.
Unamkumbuka?
Gulam. Ya, namjua Gulam.
Unamjua?
Alikuwa mfupi mfupi hivi.
Mfupi ya.
Gulam, namjua Gulam.
Basi ndio huyo yuko Tanzania hapa, anataka kuongea nawe pia.
Gulam namjua.
Okay, tuendelee sasa na pale tulipoishia.
Sawa, nilipoishia kule
Pale kwa mama.
bugu letu kwa mama kule. Asma ni Sefu, mama ndo akawa pale ananifahamisha, huyu ndugu yako Ngulego si unamuona bwana, kichwa kimeingia makovu, akili huyu hana, au sio bwana? Kwa hiyo huyu nyinyi mkimfuatiza fuatiza sana atawapoteza. Yaani mkitaka mfanikiwe mambo yenu mlokuja kuyatafuta huku, mmetoka mbali. Sikia Manisefu bwana, mmetoka mbali, mmekuja huku kuhangaika.
Nakusikia mbali.
Sasa mkitaka mfanikiwe vizuri bila matatizo, huyu mwanangu mwachaneni naye.
Mwachana naye.
Fanyeni mambo yenu, hangaikeni mambo yenu, lakini huyu mwanangu achaneni naye, yani mkimbieni.
Achana naye.
Otherwise atawaleteeni nini? Matatizo yatakuwa hayaishi kwenu.
Matatizo.
Tunaona ili mmejipendekeza naye, unaona tukio alilofanya hapa mtaa. Mama ananiuliza mimi sasa siku ile, wewe Kadjole, unaweza ukafanya tukio kama hili mtaani kama hapa, ndugu zako, marafiki zako, nini, unaweza ukafanya tukio kama lile? Hata kama mnatafuta mwanamke mmoja, huwezi ukafanya tukio kama lile. Lakini sasa mjue kwamba huyu rafiki yenu huyu nyinyi mlomuingia huyu sio mzuri. Mama aliongea pale, mimi nimebaki niko
Kimya.
Na sio kama anaongea mwenyewe hayupo, mwenyewe yupo pale pale.
Ngulego.
Anaongea mwenyewe yupo kama hivi tumekaa kwenye viti. Yaani anajaribu kumadvise hata mwanae awe anabadilika kupitia sisi. Unaona Manisefu bwana? Yaani hicho ndo alichokuwa anakijaribu yule mama. Sasa ilipofika time nikamwambia bwana, mama, mnautini urasta man.
Mimi niambile man, niamba man.
Mm.
Niamba Irailensi. Anambia haya urasta. Kaambile man. Anambia unaondoka lakini bwana usiondoke ukapotea sana.
Mm.
Usibalegile kuman.
Mm.
Mbalegile ngulego man.
Mm.
Isekaya yako man ubuye, amba ubuye ngapa man.
Mm.
Anambia kama unamkimbia mkimbie Ngulego, lakini usinikimbie mimi, hii ni nyumba yako hapa.
Mimi. Mm.
Nikamwambia haya mama, sina la kukwambia. Upi Ubunju? Nikamwambia haya, ndiazi Ubunju. Ukona Ifilipi ngoko ndiazi ukona ngapi?
Mm.
Naambia yupo, yuko Filipi.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi, kwa hii siku ya leo hivi mimi sijui juu ya.
Mm. Sijui. Mm.
Lakini kumbe mimi yule nilipokuja pia nimekuja nimtafutie, lakini wa kwanza ndo nilikutana naye yule Ngulego, ndo nikaja naye mpaka pale nyumbani.
Ngulego eh. Mm.
Anasema ni Sefu.
Endelea, ha?
Nilipomwaga mama mimi nikatoka pale.
Mm.
Nikaekti kama natoka narudi zangu Rylands. Lakini ilibidi nende nikamtafute Bunju.
Mm.
Kabidi nikenda tena mpaka Filipi.
Mm.
Alinifanya nende mpaka Filipi.
Mm.
Kabidi nikenda mpaka Filipi. Kwenda kweli nikamkuta ndugu yangu.
Mm.
Vipi? Nzuri bwana Manikadiole. Mbona hatuonani?
Mm.
Ambia bwana, tokea ile tukio litokee bwana la ule mtoto ule
Mm.
kule uizini kule alivopigwa, na mimi nikaja mpaka kule kwako kule.
Mm. Mm.
Tokea siku zile yani mimi sipendi sasa hivi kabisa kutembea tembea. Ambia sawa. Lakini kumbe hapo mimi najua kwamba sasa hivi anafanya wizi kwenye magodauni kule, nilikompeleka kule kwenye kazi kule.
Mm. Mm. Kwenye karanga kule.
Mimi najua yani yeye anaona anafikiria mimi sijui, lakini mimi najua.
Najua.
Kaambia poa basi tusikimbiane bwana, tuwe tunachimbukiana.
Mm.
Ananiambia haya bwana. Nikasema mwambie sasa hivi hebu tu ujue visa vyetu vyote Manisefu.
Mm.
Lakini ilikuwa si simu, hatupendi kuwa na simu.
Mm.
Twaiba simu nini, lakini kuwa na simu hivi hatupendi.
Ampendi.
Sijui tulikuwa vipi. Mimi nilikuwa na prefer sana peja ile.
Mm.
Lakini sasa nikiwa na ile peja, hao ndugu zangu wote hawana mawasiliano. Sana wanaona peja ile labda naijua namba zile za ile peja yangu mimi ni Mr. Lee.
Mm.
Ndo naijua. Na pia saa nyingine siivai.
Lakini mpaka leo bado utaratibu unaendelea nao wa simu, upendi kuwa na simu.
Lakini sasa hivi naona kidogo naanza
Lakini baada ya kuamini una msisitizo kila siku.
ndo naona sasa simu naanza kuwa inaniingia ingia kwenye kichwa kidogo.
Mm.
Basi kaongea naye Bunju, kaambia mimi nimekuja huku ili nikuone tu wewe ndugu yangu. Hapa mimi nimepitia gugu letu, nimeongea na bi mkubwa kule, nikamwambia naenda zangu Rylands, lakini nimekuja huku.
Mm.
Akaniambia hapo bwana, kama umekuja huku bwana Manikadiole, lakini bwana kuna mpango wote ule utakao kuja kutokea, mimi nitakuja kukwambia.
Kukwambia.
Nikamwambia haya, haina neno Mani Bunju. Aona ananiambiaje ndugu yangu?
Mm.
Bwana, mimi mambo yangu hayako mazuri ujue.
Mm.
Hayako mazuri vipi? Mimi siko fresh bwana ndugu yangu bwana. Mbona nasikia sasa pale pale nikampinya hivi kidogo. Mbona nasikia mambo yako nini huko godown nini?
Mm. Mm.
Manikadiole bwana, hao wanasema tu watu hao.
Mm.
Nikamwambia nasema yanayosemwa yapo.
Mm.
So unasema alafu unakuja kusema eti hao wanasema.
Mm.
Pale pale akaona aibu. Ananiambia Manikadiole basi mimi bwana sina hela bwana. Lakini chukua gramu 2 hizi za unga hizi. Kwanza aliposema vile ilibidi ile gramu 2 nilipochukua nikacheka.
Mm.
Yaani nikasema da, yani tupo katika mlolongo wa kuumizana tu.
Mm.
Umeona Manisefu bwana, mtu badala umpe kitu ambacho kiko muhimu katika maisha, mtu anakupa kitu cha kukuumiza. Lakini sasa
Lakini tena hicho kilikuwa muhimu kwako.
kwa wakati ule, lakini pia na yani katika yale mawazo yangu mimi mwenyewe nao sasa.
Mm.
Basi ilibidi mimi pale nicheke, ah, unacheka nini Mani Kadjole? Anambia, ah, poa ndugu yangu, nimefurahi tu. Mbongea hivi nini, mimi nimefurahi tu. Ah, poa bwana Mani Kadjole.
Mm.
Sindikize basi.
Mm.
Kanitoa pale ile katika ile kambi ya Waislamu.
Mm.
Akanitoa pale mpaka mbele mbele huko, nikamwacha akarudi. Mimi nikaenda zangu kupanda treni, nikaja zangu mpaka Aida Field.
Mm. Mm.
Aida Field nikashuka pale, nikaenda taxi rank, nikachukua taxi inayopita Rylands.
Mm.
Ndo nikashuka sehemu moja wanaita Highlight Shop right, hiyo Highlight Supermarket.
Mm.
Nikashuka pale nikanunua mimi matunda tunda yangu, nikarudi zangu nyumbani.
Mm.
Mr. Lee ilikuwa kama kwenye saa 11 hivi jioni. Yaani hiyo mizunguko yote yani mpaka ile siku imeisha.
Mm. Imekatika. Mm.
Ya zangu mpaka ndani, namgongea Mr. Lee, anaona nimeshika mfuko wa matunda matunda. Anaambiaje Mr. Lee, Abdul, since you living in my house, I never see you to carry the plastic bag with the stuff inside. It's today once I see you. Always when you come, you come like you are. You are empty hand. You don't care nothing to get in your room. Maybe when you're going to buy bread, whatever, but you don't buy stuff like this. Why, Abdul? Ambia, sometimes, Mr. Lee, I don't have money. Ambia, no, no, no. You don't say you don't have money. It's not your behavior to buy good stuff. Ananiambia mimi sio tabia yangu kununua vitu vizuri.
Vizuri.
Even I don't know even how you spend your money. Yani ajui pia vile ninatumia vipi hela yangu.
Zile pesa. Mm.
Kumbe kutumia yenyewe natumia kisirisiri tu. Kila siku kununua unga kisirisiri na kuvuta.
Mm. Mm.
Naambia okay, can get in. Nafungua geti na kwenda zangu ndani kule kupumzika. Lakini mani Sefu, sasa kila nikikaa nafikiria sana maisha ya Bunju yule, alikuwa nafikiria sana kwa sababu katika vituko vitu fulani anavyokuwa anafanya, au sio?
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa simwezi kwa matukio yani.
Mm. Kivipi yani?
Yaani dakika yote naweza kufanya lolote tu. Shanaelewa mani Sefu yani.
Mm. Mm. Leo nimevaa kanzu leo, nite Maalim Seif.
Ah, Maalim Seif.
Leo nimevaa kanzu.
Yaani anaweza akafanya lolote wakati huo, yani ambao mimi siwezi.
Wowote. Mm.
Sasa huwa nakaa namfikiria sana ndugu yangu yule. Ada kule alikohamia Bunju inakuwaje kule? Lakini sasa alikwenda kama siku 3-4, kuna yule bwa mdogo mmoja alikuwa anaitwa Patasi.
Mm. Mm.
Kidogo yule hata hapa Bongo kaenda Yule alikuwa anakuambia yule alikuwa anapenda uwizi wa yeye peke yake peke yake.
Kenda shule. Patasi ule.
Akahama akatoka kule alikokuwa anakaa akaenda kukaa na Bunju kule Filipi kule.
Mm.
Sasa alipokuwa anakaa kule kidogo mimi ikawa naweza kuwa naona huyu sasa afueni anaweza kidogo, manake Bunju anataka watu ambao wanaweza kumwambia kitu akatuli.
Afueni yani. Akatulia.
Lakini anaweza akawa na style ya watu fulani hawawezi kumwambia lolote lile, kwa sababu akiwaangalia kwenye macho hivi wanamuogopa.
Mm. Mm.
Sasa ina maana hawawezi kumwambia chochote, yeye atafanya lolote analotaka yeye.
Chochote uweza kufanya. Mm.
Basi nilipoona akahamia kule na yule, nikasema da, huyu ndugu yangu sasa hivi kidogo atakuwa kapata mtu wa kumsukuma sukuma, yani kutokufanya vile vitu vya kijingajinga yani.
Mm. Vibaya. Mm.
Basi mimi Maalim Seif siku ile nikalala. Ala siku ya pili Mr. Lee ananiamsha asubuhi asubuhi, Abdul, ambia ya, ambia wake up. Today we going Blue Down petrol station. Nikamwambia okay Mr. Lee, let's go. Nikaamka pale, kanawa nini, kaingia naye ndani ya gari mpaka Blue Down kule. Ingia ndani ya ofisi yake, chukua nini yangu ile bulletproof vest nikavaa, kachukua ile bunduki nikajilodi 9mm ile automatic. Katoka nje nikaenda nikamsalimia yule mwenye take away yule.
Mansuri yule. Salamu alaikum, alaikum salam Abdul. Abdul, mbona just like a 3 days.